Karibu kwenye Tunu za Kiswahili, mahali ambapo simulizi, hadithi na hekima za maisha zinakutana ili kutupa mafunzo na burudani. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata simulizi zenye kugusa moyo na kuelimisha. Kwa nini upendo wa kweli hupimwa kwenye shida? Hapo zamani, katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na mashamba ya kijani kibichi, waliishi vijana wawili waliopendana sana, Amani na Subira. Upendo wao ulikuwa mfano wa kuigwa na vijana wa kijiji. Walitembea pamoja shambani, walicheka pamoja, na kila mtu aliona kwamba mioyo yao ilikuwa imeunganishwa kwa kamba ya urafiki na mapenzi ya dhati. Lakini kama methali ya Kiswahili isemavyo, bahari ya mapenzi haikosi mawimbi, vivyo hivyo maisha yao hayakukosa mitihani. Siku moja, taabu kubwa ilibisha hodi. Shamba la familia ya Amani lilishambuliwa na ugonjwa wa mimea. Mahindi yaliyotarajiwa kulisha familia nzima yalinyauka, kahawa ikaharibika na matunda hayakutoa mavuno. Familia ya Amani iliporomoka kiuchumi kwa muda mfupi. Kijiji kizima kilianza kunong'ona, wengine wakisema, "Je, Subira atasimama na Amani kweli? Sasa hivi hana chochote?" Maneno hayo yalifika masikioni mwa Subira, lakini moyo wake haukusita. Alimkazia macho Amani na kumwambia kwa sauti tulivu, "Upendo sio chakula cha leo tu. Upendo ni msafara wa maisha. Niko hapa nawe si kwa mali, bali kwa moyo wako." Lakini mitihani haikuishia hapo. Baada ya miezi michache, Amani alipata ajali ndogo akirudi sokoni. Alijeruhiwa mguu na kulazimika kutumia fimbo kutembea. Marafiki waliomzunguka wakaanza kumpotea taratibu, wengine wakiogopa mzigo wa kumsaidia. Hapo ndipo ukweli ulipojitokeza. Subira ndiye aliyebaki kando yake. Aliamka mapema kumsaidia kutembea, alimpelekea dawa za kienyeji na hata alichukua jukumu la kulima shamba dogodogo ili waweze kupata chakula. Wazee wa kijiji waliposhuhudia hayo, walikumbuka methali nyingine: upendo wa kweli ni kama dhahabu, hujulikana wakati wa moto. Mitihani ya shida iliwafundisha kijiji kizima kwamba mapenzi siyo maneno matamu pekee, bali ni vitendo vinavyojitokeza pale jua linapozama na giza linapotanda. Subira na Amani waliendelea kupendana na hatimaye walipovuka vipindi vya giza walipata nuru mpya. Shamba lao lilirudia kuota mazao, afya ya Amani ikaimarika na upendo wao ukaimarika zaidi kuliko hapo awali. Kila kijana wa kijiji alijifunza kwamba wakati wa raha marafiki ni wengi, wakati wa shida ndipo upendo wa kweli unaonekana. Hitimisho. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Tunu za Kiswahili, hadithi ya Amani na Subira inatufundisha kwamba upendo wa kweli hupimwa sio wakati wa furaha, bali kwenye nyakati za shida. Pale ambapo kila kitu kinaporomoka, ndipo mioyo ya kweli hujitokeza. Je, wewe ukiwa katika taabu, ni nani atakayesimama nawe? Na wewe mwenyewe unaweza kusimama na umpendaye wakati wa giza?